Hatimaye kile kilichomfanya mfanyabiashara bilionea Yusuf Manji kukataa kurejea kwenye nafasi yake ya uwenyekiti ndani ya klabu ya Yanga pamoja na kuombwa na watu mbalimbali kimebainika rasmi. Bilionea huyo ambaye alikuwa mstari wa mbele kusaidia na kuwapa raha mashabiki wa klabu hiyo ya maarufu kama wana wa Jangwani amekataa rasmi kurejea kwenye nafasi yake na sasa wanajiandaa kwa uchaguzi wa kujaza nafasi zilizoachwa wazi. Moja ya nafasi hizo ambazo Yanga wanatakiwa kuzijaza ni ya mwenyekiti iliyokuwa ikishikiliwa na Manji baada ya juhudi za kumshawishi arejee kushindikana. Baada ya wadau wa Yanga na waziri wa habari na utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe kuingilia kati na kusimamia msimamo wake wa kukaa pembeni na timu hiyo, juzi Baraza la Michezo Tanzania BMT walitaka miamba hiyo ya soka nchini Tanzania kufanya uchaguzi mkuu. Taarifa za uhakika kutoka kwa watu wa karibu na Manji zinadai kuwa bilionea huyo amezuiwa na familia yake, hasa mkewe, kuendelea na masuala ya soka na kumtaka atulize akili yake baada ya kupitia kwenye changamoto nyingi sana. Taarifa hizo zinadai kuwa familia imemwambia wakati alipokuwa kwenye matatizo, baadhi ya watu wa Yanga hawakuonyesha kumjali, huku wengine wakimwombea azidi kupatwa na matatizo, ndiyo maana wamemshauri kupumzika. Kuna wengine walifikia hatua ya kutaka afungwe ili wafanye mambo yao. Walimchukia kupita kiasi kisa kuifadhili timu. Japo aliweza kutoa fedha zake bila kinyongo, lakini kuna watu walikuwa wanaona kama anafaidika Yanga, huku wakitamani siku yoyote aondoke waingie wao, kilisema chanzo hicho. Alisema pia kuna baadhi walitamka hadharani kuwa Yanga inaweza kujiendesha yenyewe bila Manji, kwani ina matajiri kibao wanaohitaji nembo ya klabu hiyo. Mnyetishaji huyo alisema, mwacheni apumzike, biashara zake nyingi zimeyumba. Hawa wanaojifanya wanajua sasa ni wakati wao wa kuvaa viatu vyake kipindi hiki akitafakari. Anaipenda sana timu lakini kwa hali ilivyokuwa anahitaji kupumzika. Labda kwa siku zijazo huko mbeleni anaweza kuja kivingine, ila kwa sasa hivi hiyo ndiyo hali halisi, amezuiwa, kilisema chanzo hicho. Mzee Akilimali aliwahi kusema.
Leo mtu kakaa muda wa mwaka mzima mnamrudisha tena. Isitoshe, sio kwa kwamba yeye mwenyewe amekuja kusema mbele ya mkutano kwamba ndugu zangu na waombeni radhi, ilikuwa na hivi na hivi na hivi, akasema kwamba akatoa dharura, ila amekaa nyumbani kwake tu, hilo kundi linasema kwamba hatukubali. Jamani, mwe mnafikiri jamani, tuwe tunafikiri.
Wakati huo huo, Yanga wamegoma na hawataki kata kata kusikia lolote kwamba Yusuf Manji sio mwenyekiti wa klabu hiyo. Yaani kwa kifupi, Yanga wamesisitiza kuwa wataendelea kumtambua Manji ndiye mwenyekiti wao kwa kuwa wanachama kupitia mkutano mkuu walishafanya uamuzi huo. Juzi serikali kupitia Baraza la Michezo la Taifa BMT lilitoa tamko likisema kuwa Manji sio mwenyekiti wa klabu hiyo na kuagiza kufanyika kwa uchaguzi kujaza nafasi hiyo na zingine ambazo ziko wazi. Uamuzi huo ulipokewa kwa hisia kali na ghafla tu mabosi wa Yanga wakaitisha kikao cha dharura juzi usiku, na jana wenyeviti wa matawi wakakutana kutoa maamuzi mazito kuhusiana na agizo hilo la BMT. Akizungumza mara baada ya kumalizika kwa kikao hicho cha wenyeviti wa matawi wa klabu hiyo, Bakili Makele alisema Manji bado yuko na ndiye mwenyekiti wa Yanga na wanachama wasiyumbishwe. Bakili alisema kuwa licha ya kupokea agizo la BMT kuitaka Yanga kufanya uchaguzi kuziba nafasi zilizoachwa wazi, wameanza kuhakiki majina ya wanachama kama walivyotakiwa, ikiwa ni utekelezaji wa agizo hilo. Hata hivyo, akasisitiza kuwa nafasi ya Manji haitahusika kwenye uchaguzi huo wa kujaza nafasi kwa kuwa bado wanamtambua kuwa mwenyekiti wao na yupo ndani ya klabu kwa sasa. Alisema, tumeanza kuhakiki wanachama kuelekea uchaguzi wetu kama ambavyo BMT wametaka. Hii itakuwa fursa kwa kila mwanachama kujihakiki katika tawi lake na kushiriki kwenye uchaguzi. Kuhusu nafasi ya Manji, alisema kiongozi huyo bado anatambulika kikatiba na yuko hapo kwa baraka za mkutano mkuu wa klabu hiyo. Mwenyekiti alipitishwa na wanachama katika mkutano mkuu na katiba inaruhusu kufanya hivyo. TFF nao baada ya kuona mwenyekiti yupo walimuondoa ndugu Clement Sanga kwa sababu wameona Manji bado yupo. Sasa inakuwaje BMT waseme tuzibe nafasi hii? Bakili Makele aliendelea kusisitiza. Aliongeza kwamba baada ya kukaa na wanachama hao na kupata mapendekezo yao, wamepeleka uamuzi huo kwa kaimu katibu mkuu wa Yanga Omar Kaaya pamoja na bodi ya wadhamini kwa hatua zaidi. Tunafuata utaratibu, hivyo baada ya kikao tunapeleka mapendekezo yetu mbele Katika sekretarieti na wao ndio watafanyia kazi mambo yetu, alisema Bakili Makele. Hata hivyo, Yanga baada ya mkutano huo timu yao ipo katika kipindi ambacho inashiriki michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara, na kesho Jumapili ya tarehe 4 mwezi wa 11 2018 itashuka dimbani kupambana na timu ya Ndanda FC ambao mara nyingi huwa ni wagumu wanapokutana na timu ya Yanga. Hivyo Yanga wamejiandaa vilivyo kabisa kwa ajili ya kupambana na timu hiyo ya kutoka huko mkoani Mtwara. Lakini kocha mkuu wa Yanga Sports Club Mkongo Mwinyi Zahera, yeye anasisitiza kuwa timu yake ipo vizuri, lakini inahitaji marekebisho machache, ambapo hadi sasa wameshafanya mazungumzo na takriban wachezaji 4 ambao wataweza kuongezwa kipindi cha dirisha dogo la usajili.
Leta wachezaji wa mpya nadhani bo. Na sie tuko na project, tuko na ile ya kusema kama inafaa tulete wachezaji wa mpya. Sasa nyi waandikaji, sababu gani mnapendaka tukuomba utupatie majina, utupatie majina? Mimi nakupa jina, unatoa jina, haina faida. Saa ingine ule mtu hatutasikilizana naye, anakwambia iwa mimi nafaa gisi tulicha nani, bon mimi nafaa mnipe 10,000 dola. Eh bwana, si hatuna 10, tuko na 7. 7 hatusikilizane. Ule mtu basi mimi sitakuja. Mwe mlishaandika kule fulani atakuya Yanga. Jina haina lazima. Jina lazima ya lazima ni kusema kama kweli tunasema kama kutakuwa wa nani wa mpya. Mwe mnapenda kuandika jina kusudi washabiki waone jina anatoka wapi, wafurahi, wauze gazeti yenu. Ya haina maana. Sasa unaambia mimi nikakuwa mshabiki. Nasoma mara ya kwanza mliandika nani beki atatoka Rwanda. Aonekane. Beki alitoka fulani. Mimi sitauza gazeti tena. Tasema hii gazeti wanadanganya kila mara. Oui. Ulaya hawezi uza gazeti yenu tena. Sababu wanajua kama hii gazeti inasema kama mambo haitembei, haikamiliki. Kila mara wakasema hivi, hakuna. Kila mara wakasema hivi, hakuna. Siwezi wapatie majina. Washabiki tuko na wachezaji 4 tulishasumulia nao, me inangoe tunangoja tu kama mambo inakamilika kufuatana na mazungumzo ya viongozi. Yeah. Tuko na striker moja wa Ghana, tuko na midfield moja anacheza Gabon, me ni Mkongomani, Kongo yetu. Contract yake inamalizika mwezi wa 11 hapa. Tuko na win ule wa pembeni moja wa Kongo, na tuko na beki moja Tanzania. Sisi tunapenda tu wale wachezaji wa nani wa Nikasema hapa watasema.
Basi kuendelea kupata habari motomoto za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na hakikisha unabonyeza kitufe cha kengele kama ni mara yako ya kwanza kabisa kukutana na chaneli hii, ili upate notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Asante sana.